Hao mbwa mwitu wakitaka kurudi tena, kile ambacho watakifanya, number one, watahakikisha kwamba wameangalia nguvu za huyu mchungaji kwanza, waangalie imani ya huyu mchungaji na waangalie supporter company ya huyu mchungaji, watu wale ambao wanamkafa kiroho. Wakiona kwamba huyu mtu ana nguvu za kutosha ama hakuna mtu anamkafa wa kutosha, ni bila shaka wale mbwa mwitu watakuja kumwataki, na wanakuja kumwataki sio kwa sababu yake tu peke yake, lakini kwa sababu ya kondoo ambao wako nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimeeleza kwenye sehemu ambayo imepita, nikasema ya kwamba tunapoongelea kuhusiana na mbwa mwitu, ninaongelea kuhusiana zile dhambi ambazo ulikuwa unazifanya kabla hujaokoka, kabla hujaingia kwenye kundi, kabla hujaingia kanisani. Hizo dhambi ndio mbwa mwitu kwenye maisha yako. Kuna wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa waasherati, wengine walikuwa na hasira, wengine walikuwa wafisadi, wengine walikuwa na wivu. Hao ndio mbwa mwitu wale ambao sasa wanataka wampige mchungaji, ili wakimpiga mchungaji wapate nafasi ya kwenda kwa kondoo, maana kondoo huwa wanatapanyika. Sasa kwenye kile kitabu cha, kuna mstari mmoja ningependa nisome hapa kabla sijaenda sana, kwa sababu nina imani ya kwamba utasaidia. Kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 21 kuanzia mstari wa 15. Yesu anamjia Petro, anamuuliza Simioni Petro, je, unanipenda kuliko hawa? Kuna kazi hapa ambayo Yesu anataka kumpea Simioni Petro hapa, lakini kabla hajamkabidhi hii kazi, kabla hajamwaminia kumpea kondoo wake, Yesu anamuuliza Petro, je, unanipenda kuliko hawa? Yesu anajua Simioni Petro ndio anampenda, lakini anachotaka akijue kwa Petro ni kwamba anampenda kuliko wanaomzunguka hao wengine. Kila nafasi ambayo Mungu unamuomba akupee, huwa mara nyingi Yesu angependa kujua kama unampenda kuliko wale wengine ambao wanaomba nafasi kama hiyo hiyo ambao unahitaji. Maana tuko wengi ambao tunahitaji hiyo nafasi ambao unaiomba. Kabla Petro hajakabidhiwa kundi, kabla Petro hajawekwa kiongozi wa mitume wengine, Yesu kwanza anamjia Petro, anamuuliza, je, unanipenda kuliko hawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anajua kwamba Petro anampenda, lakini hajajua kwa nini Petro anampenda. Ndio maana anamuuliza, unanipenda kuliko hawa? Maana katika kundi la Yesu kuna watu walimpenda Yesu kwa sababu ya miujiza aliyofanya. Kuna watu kama Yudasi walimpenda Yesu kwa sababu walikuwa wamepewa cheo cha kuweka hazina. Kuna watu walimpenda Yesu kwa sababu wakiwa na Yesu walikuwa wanapata chakula. Leo hii tunapoongea kuna watu ambao wanampenda Yesu kwa sababu walisumuliwa kwamba Yesu anabariki, Yesu anapeana kazi. Hawampendi Yesu bila kazi. Yaani ukisubtract hii kazi, ukisubtract hiki kingine, unapata kwamba huyu mtu hana upendo kabisa kwa Yesu. Yesu anajua kwamba uko kanisani unapiga piano, unaimba kwaya, unatoanga sadaka. Anajua kwamba kwenye ile kazi yako unaifanyanga kuna mtu umemhurumia ukampea nafasi, lakini ajui unaimba kwaya ama unafanya hizi vitu zote kwa sababu unampenda Yesu ama kwa sababu unataka kujionyesha ama kwa sababu huyu mtu umempea kazi, unataka siku moja uje kumuoa ama siku moja huyu mtu uje kumtumia kwa namna fulani. Kuna watu wanafanya kazi ya Yesu Lakini si kwa sababu anampenda Yesu, ni kwa sababu ya sababu zingine tofauti. Unamwona anapiga piano, lakini kwa sababu kuna kitu amekiona pale kanisani, ndio maana anapiga piano hapo. Petro kuna siku ambayo alikuwa na Yesu kabla Yesu hajakamatwa. Maandiko anasema ya kwamba akiwa amebeba upanga wake, Petro akaona Yesu amekamatwa, akachukua upanga wake akamkata mtu sikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anapomuuliza Petro, je, unanipenda kuliko hawa? Anamuuliza akiwa anaangalia bado yale matendo ambao Petro amewahi kufanya ya kuonyesha upendo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 3:16, maandiko yanasema ya kwamba kwa kuwa Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hakuna upendo bila kujitoa. Hakuna upendo bila kutoa. Petro alionyesha dalili ya kutoa uhai wake kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya Yesu. Lakini hapa Yesu anamuuliza, kule kumkata mtu sikio, ulikuwa unamkata sikio ili ujionyeshe, ama kwa sababu ulikuwa na nguvu, ama kwa sababu ulimkata sikio kwa sababu unanipenda mimi? Maana upendo, mtu akipenda lazima atoe. Ulikuwa unajitoa kwa ajili yangu kule kumkata mtu sikio, kule kunifuata Petro, ukaacha mke wako, ukaacha watu wa kwenu. Unafanya hivyo kwa sababu ninawapea chakula, kwa sababu ninawapea sifa ama nini? Yesu anataka kujua. Ndio maana anamuuliza Petro, je, unanipenda kuliko hawa? Kuna kazi anataka kumkabidhi, anataka ampee kampuni, anataka ampee kundi, lakini kabla hajampea anataka Petro aonyeshe ushirika wake ya kwamba anampenda kuliko wote hao. Hiyo nafasi ambayo unaitafuta, hiyo kampuni unaomwomba Mungu akupee, hiyo kazi, udaktari ama ualimu, sio wewe peke yake unamuomba Yesu. Wapo wengi tu wanamuomba Yesu. Ili Yesu akupee, angehitaji kujua kama unampenda kuliko hao wengine ambao wanaomba kazi kama hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angependa ajue kama unampenda kuliko hao wengine ambao wamekaa miaka 5, wamekaa mwaka mmoja, wamekaa miaka 20 wakiwa wanamuomba Mungu kitu hicho hicho tu, lakini wewe umeomba leo. Sababu ambayo inamsababisha Yesu akupee, anataka kwanza ajue kama akikupea kwanza unampenda. Maana usalama wa watu ambao unawasimamia, usalama wa hiyo kampuni, usalama wa hicho ambacho unataka Yesu akupee utakuwapo kama Yesu unampenda kwanza, kabla hujapenda hicho ambacho unataka akupee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukisoma maandiko yako vizuri kwenye kile kitabu, nataka tusome mstari mmoja tu kwenye kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi: mchungaji mwema hupoteza uhai wake kwa sababu ya kondoo. Yesu alikuwa anataka kujua kama Petro atakuwa na upendo kwa Yesu kiasi kwamba ataweza kulinda kondoo kiasi cha kwamba anaweza akafa kwa sababu ya kondoo. Ndio maana number one anamuuliza Simoni Petro, je, unanipenda? Anamwambia lisha kondoo wangu. Swala la kulisha kondoo wa Bwana, swala la kusimamia watu, swala la kupata hiyo nafasi ndio ukuwe unapea watu mshahara, unawaajiri. Yesu angependa kwanza ajue kama unampenda, maana ukitanguliza upendo kwa Yesu itakuwa rahisi kuwapenda hawa ambao umewaajiri.